Stars Entertainment ni kwamba tunaweza tukazungumzia kwa mwaka huu 2010 bendi ya African Stars imeweza kufanya kazi nzuri toka mwishoni mwa 2009 kwenda 2010 na mpaka sasa hivi inaendelea kufanya kazi nzuri, na tumeweza kukusanya pia wapenzi wa kutosha, na wale ambao tulikuwa tumewapoteza wameweza kurudi kuwa na sisi pamoja. Tunawashukuru sana kwanza wapenzi wetu. Lakini tukiangalia mwaka huu 2010 tumeanza kujipanga vizuri, lakini kwa sababu hii albamu ya Mwana Dar es Salaam imepokelewa vizuri, hatutaki kwenda haraka sana kwa kasi, ili tukienda kwa kasi zaidi tunaweza tukaipoteza hii albamu ambayo bado inaendelea kufanya vizuri. Lakini mpaka sasa hivi tuna wanamuziki wana nyimbo mbili tayari na wanategemea kuzitoa mwishoni au katikati mwa mwaka huu kuanzia mwezi. Mimi nafikiri wapenzi wakae mkao wa kula tu.
Sawa. Katika safu yako kwa ujumla ya wanenguaji tumeona kuna vitu ambavyo umeendelea kuboresha mpaka sasa hivi. Una jumla ya wanenguaji wangapi na pengine ulioongeza kwa mwaka huu 2010 ni nani na nani?
Unajua, ningeweza kusema tu kwamba kwenye kibiashara kuna mambo ya kuzidiana, Waswahili wanasema kuzidiana keti. Wasichana ambao tumewaongeza walikuwa wametoka Asset, lakini waliweza kuchukuliwa na bendi ya FM wakati ule. Wao tunaweza kusema walikuwa labda wana nguvu zaidi kutuzidi sisi, wakaamua kuja kuchukua wasichana wetu. Sasa kitu nilichofanya mimi ni kuwagomboa tu, kuwarudisha sehemu ambapo walianzia kufanya kazi. Lakini kwa wale wasioelewa wanaona kama wale wasichana wametoka FM Academy kuja FM Academy. Sisi tuliwaambia wao wasiguse wasichana wetu, waendelee na utaratibu wao, lakini wao wakatumia mabavu wakawachukua. Kwa hiyo hapa ni kuzidiana tu, na sisi tumefanya kuwarejesha. Ukimwangalia kama Kunisuzi mimi natoka naye mkoa wa Kigoma, mimi ndio nilimchukua Kigoma kumleta Dar es Salaam na kumuingiza kwenye mambo ya burudani.
Ndio.
Ukimwangalia huyu Sabrina alikuwa Chipolopolo.
Ndio.
Ukimwangalia na huyu Asha, alikuwa Asha ni kundi moja la Charles Baba, niliwachukua pamoja kwa upande wa uimbaji. Wakati anaingia Charles Baba ndo aliingia na Asha, lakini baadaye FM alikuja wakamchukua.
Ndio.
Kwa hiyo wale wasiofahamu wanaona kama vile sisi tumewaibia FM wanamuziki wao, lakini wale wanamuziki FM ndo walituchukulia sisi, tumefanya kuwarudisha kwenye sehemu zao za kazi za zamani.
Ndio.
Na ukiangalia safu ya wanenguaji toka zamani Africa Stars waga tunakuwa na wanenguaji 10. Na sasa hivi tunao 9, wa 10 ni Aisha ambaye hivi karibuni ataweza kuingia katika kundi kuanzia Jumatano ijayo anaweza kupatikana katika ukumbi wa Birikani.
Okay, labda tukijua wewe ukiwa kama mkurugenzi wa African Stars unazungumzia nini kuhusu Aisha Madinda kuhusiana na yote aliyomkuta na vile vile hatima yake kwa upande wa African Stars? Umegusia tu kwamba hapo kwamba ataanza kuonekana hivi karibuni, lakini pengine mashabiki wangependa kujua kwa undani zaidi msimamo wa African Stars
Unajua nikitaka kuzungumzia swala la Aisha Madinda ni kwamba Aisha Madinda amefanya kazi nzuri ndani ya African Stars na ni mmoja ya watu waliokuwa wakiongoza ile safu ya wacheza show, na sio uongo, kila mtu anafahamu kazi ambayo ameifanya Aisha Madinda akiwa ndani ya bendi ya Twanga Pepeta. Sasa huwezi kusema kwamba mtoto wako akikosea umtupe kwa sababu tu kakosea. Kitu ambacho atatakiwa Aisha atawataka radhi wapenzi wake. Ni mambo yanatokea kibinadamu, kijamii, anaweza akamkuta mtu mwingine yoyote. Anaweza kuwa Aisha alidanganyika kule alikuwa mzuri, alafu hakujua kama anataka kuja kumwaibisha baadaye. Lakini tunasema yote ni maisha. Lakini sisi msimamo wa African Stars, kwa sababu Aisha kakosea, sisi tumemsamehe na tutazidi kumwombea radhi kwa wapenzi wamsamehe. Lakini Aisha tunaamua tu aendelee, hatuwezi kusema kwa sababu kakosea wacha tu tumtenge, hatuwezi kumtenga. Tutajaribu kuhakikisha kwamba anarudi kuwa katika maadili bora ya kijamii na kuomba msamaha wale wote ambao kwa njia moja au nyingine atakuwa
aliwakosea. Ulipata nafasi ya kuongea na Aisha mwenyewe kuhusiana na hili swala?
Aisha mimi naongea naye kama mzazi wake, kama dada yake, unaona, na nimekuwa mara nyingi nikijaribu kumwelekeza Aisha aishi katika mazingira ya misingi bora ambayo inakubalika na jamii yote ya Kitanzania. Kwa hiyo nimekaa naye chini, nimeongea naye na nimempa maelekezo fulani ambayo yanaweza kumuweka akarudi tena kwenye burudani, kwa sababu yeye mwenyewe anakuwa anaona aibu hata kujitokeza mbele za watu.
Na nini labda yeye mwenyewe alichokisema hasa kilichotokea mpaka akafanya hayo aliyoyafanya? Labda nini yeye mwenyewe ilikuwa ni kauli yake hasa kuzungumzia swala hilo?
Kwa kweli yeye mwenyewe anasema ni bahati mbaya. Sio wanawake tumekuwa na bahati mbaya. Unaweza kukutana na mtu mzuri na baadaye ukaweza kukutana na mtu mbaya. Kwa hiyo Aisha amekuwa na bahati mbaya, ameweza kukutana na mtu mbaya ambaye naweza nikasema alikuwa yeye kwetu, huyo mtu kwangu mimi alikuja kumtoizi kwamba anamchukua na anategemea kumuoa, lakini kumbe alikuwa yuko katika njia ya kumdhalilisha kama mwanamke, akati akisahau yeye mwanaume vile vile amezaliwa na mwanamke.
Yeah.
Kwa hiyo unapomdhalilisha Aisha katika namna ile, sasa vile vile umemdhalilisha mama yako mzazi. Kwa hiyo sisi kitendo kile tumekilani, sio kizuri alichofanyiwa Aisha, ni cha kinyama, lakini tunawaomba kwa niaba, mimi naweza kusema wapenzi wote wa Aisha na kwa uongozi wote wa African Stars, kwa wale wote kwa njia moja au nyingine waweze kumsamehe, na sisi tutajaribu kumweka katika misingi iliyokuwa bora.
Labda kwa sasa hivi Aisha yuko wapi? Yuko Dar es Salaam au bado yuko South Africa?
Yuko Dar es Salaam. Yuko Dar es Salaam.
Kwa hiyo rasmi anatarajia kuonekana kuungana rasmi na mashabiki wa African Stars watarajia kumuona rasmi akiwa jukwaani lini?
Ataanza mazoezi Jumanne, Jumatano katika ukumbi wa Bunge.